Taasisi yetu inashiriki katika maonyesho ya SABASABA kwa kutoa huduma mbalimbali za upimaji na matibabu ya magonjwa ya moyo. Huduma tunazozitoa, tunapima vipimo vya damu. Hivi ni vipimo vya maabara katika maabara yetu ambayo imekidhi viwango vya kimataifa. Na huduma zingine tunazozitoa, tunaangalia jinsi moyo unavyofanya kazi, tunaangalia mfumo wa umeme wa moyo, na tunatoa elimu pamoja na huduma ya matibabu ya dharura kwa wagonjwa. Pia tunatoa ushauri wa lishe na tunapima vipimo vya sukari, urefu na uzito pamoja na kuangalia BMI. Na ukiangalia hadi sasa tangia tumeanza hayo maonyesho, tumeona watu tuliowaona ni watu 883. Hii ni idadi ya hadi jana kwa watu tuliowaona. Kwa hiyo tunaenda na leo, naamini tunaweza tukafika kwenye 900 na kitu au 1000. Wagonjwa tuliowafanyia kipimo cha kuangalia jinsi moyo unaofanya kazi walikuwa 196. Alafu tuliowafanyia kipimo cha umeme wa moyo ni 212. Na katika hao wote ambao tumewafanyia vipimo hivi vya maabara, vipimo vya echo, ECG, watu 61 tuliwakuta na matatizo mbalimbali ya moyo yaliyohitaji matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo tumewapa rufaa, wameenda kutibiwa, wataenda kutibiwa katika taasisi yetu. Tunaomba wananchi waje SABASABA katika banda letu la maonyesho, kwa sababu huduma tunayoitoa ina gharama ndogo. Tumepunguza sana gharama, tumeweka ofa ya SABASABA, huduma ni ndogo, kwa hiyo gharama za vipimo ni zaidi ya nusu. Kwa watu waje kwa ajili ya kupata huduma, watapata ushauri wa jinsi gani ya kutumia dawa za moyo, ushauri wa lishe. Kwa hiyo tunawakaribisha katika maonyesho haya, waje pamoja na watoto wetu, kwa sababu tuna madaktari watu wazima wa watu wazima pamoja na watoto. Pia tunatoa huduma ya tiba mtandao, tunaelekeza watu namna ya kusajili wagonjwa. Unaweza ukawa uko mbali na unahitaji huduma yetu. Kwa hiyo kinachofanyika, unajisajili, unaingia kwenye ile poto, unajisajili. Ukishafanya usajili, unamchagua daktari unaomtaka na unaweza ukatibiwa mahali popote pale kwa kutumia mtandao. Na vile vile huduma nyingine ambayo tuko nayo ni huduma ya matibabu ya moyo majumbani. Tuna wagonjwa ambao wamepigwa na stroke, wamefanyiwa upasuaji wa moyo ambao wako majumbani. Kwa hiyo unachofanya, kuna kifaa ambacho unapewa, kile kifaa kinaenda kutandikwa chini ya kitanda cha mgonjwa, na kile kifaa kinakuwa kinafuatilia presha ya mgonjwa, oksijeni pamoja na umeme wa moyo, na kiko kimekonektiwa na simu ya daktari wa mgonjwa. Kwa hiyo kama inatokea tofauti yoyote, kile kifaa kinatuma taarifa kwenye simu ya daktari, daktari anapata alert. Kwa hiyo mnajua yule mgonjwa mumfanye nini. Kama ni daktari atawapigia simu ili muweze kumpa huduma ya kwanza, labda kwa mfano pressure imeshuka, yeye atawapigia simu, atawaambia nini cha kufanya. Wakati huo tunatuma ambulance kutoka JKCI ili iende kumfuata mgonjwa na kwenda kuwahudumia.
Ningependa kwanza kwa kukaribisha katika banda letu la Taasisi ya Moyo ambako tunafanya vipimo na kuweza kuona wagonjwa tofauti tofauti. Sana sana mpaka sasa hivi tumeweza kufanikiwa kuona wagonjwa wapatao 800, na kati ya hao kuna wagonjwa ambao asilimia kubwa ni wagonjwa ambao wana pressure ambayo hawajui kama walikuwa nayo, ambao pia tumeweza kuwafanyia vipimo vya moyo, ECG, kuwapa elimu ya lishe na vile vile kuwasaidia jinsi ya kufanya mabadiliko kwenye maisha yao. Vile vile pia tumeweza kukutana na wagonjwa wa matatizo ya milango ya moyo ambao tunaita valvular heart disease, ambao pia tumeweza kuwapeleka kwenda, tumeweza kuwapa rufaa ya kwenda Jakaya Kikwete kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu endelevu. Vile vile pia kuna wagonjwa ambao tunaweza kukutana nao ni watu wenye uzito wa kupitiliza na wenye kisukari. Kwa hiyo katika wagonjwa sana sana tumewapa pia elimu ya chakula, jinsi ya kuishi na ugonjwa wa kisukari, na vile vile pia tumewapeleka Jakaya kuanza tiba. Kuna ambao tumeanzishia tiba kabisa na kuna wengine ambao tumewaelimisha umuhimu wa kuendelea na kliniki ya moyo au ya sukari. Na pia ningependa kuhimiza jamii wajitokeze kwa wingi ili kufanya uchunguzi zaidi. Ni vizuri kujua afya yako kabla tatizo yote haijatokea. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana mje bandani kwetu ambao tunatoa elimu tofauti na mtakutana na madaktari tofauti. Karibuni sana, tuko pamoja na afya ya moyo wenu ni jukumu letu wote.
Nilikuja hapa Da kwa sababu ya shughuli ya kibiashara, lakini nilipata pia matangazo kwamba kwenye SABASABA kutakuwa na mambo mengi ya kufanya. Pia niliambiwa kutakuwa na huduma ya kiafya. Kwa hiyo nilipofika hapa nikaona nipite kwanza kwenye afya, alafu ndio niendelee na mambo mengine. Lakini kiukweli nilipofika nimepokelewa vizuri, nimefanyiwa vipimo vizuri, kwa kweli wako vizuri. Pia tunaomba watu wengine ambaye wanataka kupima afya kwa siku ya leo, ni siku nzuri sana, alafu bei yake ni nzuri kuliko tunavyokwenda hospitali. Kwa hiyo wakipata nafasi ni bora waje wafanye vipimo hapo sasa. Tunapokelewa vizuri, huduma zao ni nzuri. Kwa kweli ni wanatuangalia vizuri, wanatukea sana. Kwa kweli nimepata huduma ya haraka kwa sababu wanajitahidi kuhudumia watu kwa wakati, hawacheleweshi watu. Ukifika pale unapata huduma mara moja, na kama kuna mwingine ana dharura pia wanamwangalia zaidi kwa haraka kuliko wale wenye kupima tu kawaida. Na pia na sisi ambao tunakuja tu kupima afya, tukimwona mwenzetu ana dharura iliyo kubwa kuliko sisi tunamwacha, tunampisha. Kwa hiyo wako vizuri kiukweli.